Hivi umeonaje show?
Safi. Ah, imeenda poa.
Hata mimi nimefurahi sana. Yaani hicho kitu ongea mke wangu hajanipa. Nakwambia.
Unaongea tu kwa sababu.
Hamna. Kweli.
Ah. Acha kunidanganya.
Nimeridhika kabisa. Vipi mama?
Poa.
Pole.
Asante, pole na wewe.
Asante. Da, nimefurahi sana. Ndio.
Umefurahi zaidi yangu?
Da. Kitu nilichokutana nacho leo, sijawahi kutana nacho.
Acha mambo yako.
Nakwambia kweli, yaani huyo mwanamke.
Asante.
Asante pia. Nimefurahi kwa ujumla.
Nimefurahi pia.
Mtoto mbona kuona tu kumbe uko vizuri. Utasababisha nimwache mke wangu wewe.
Ah, wewe, usifanye hivyo.
Sasa sikia, acha mimi nijimwagie maji hapa kwanza. Eh. Fanya basi nakuja.
Nakuja, maliza nakuja.
Fanya basi. Alafu hizo simu zako hizo.
Aya.
Ukiona mimi hizo simu hazikai mbali.
Aya.
Hivi ufahamu kwamba humu ndani upo na mume wangu?
Mume wako?
Huyo huyo ulionaye, unayemuita baby.
Eh, Aziza, vipi tena kumbona kelele?
Ah, mimi simuelewi, kuna dada kaingia humu ndani. Hebu njoo ongea naye bana.
Nini lakini hichi unachokifanya? Weke hivyo, toka basi.
Mke wangu.
Mke wako nini?
Naomba unisamehe mke wangu, ni shetani tu amenipitia mke wangu. Naomba uende nyumbani tutakuja kuzungumzia nyumbani ambapo tutamaliza mke wangu.
Mimi hizo habari zako za shetani nishazichoka. Yaani leo wewe ndio wakuja gesti na mwanamke lakini toka bwana, toka tuongee hapa.
Mke wangu, punguza jazba kwanza. Naomba uende nyumbani tutakuja kuzungumzia nyumbani hapa mambo yataisha.
Sasa nakwambia hivi, KEVO. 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 Nakwambia toka. Ngoja nimfundishe sasa adabu huyu malaya wako.
Mke wangu, usifanye fujo hapo kwa watu mke wangu. Ni shetani tu amenipitia mimi. Naomba uende nyumbani tutakuja tuongee.
Wewe tutamalizana nyumbani. Hunipi kazi. Alafu wewe nitakuvuruga. Nasema leo nitakuchakaza. Unajua uchungu wa mume wewe? Nakuuliza wewe, unajua uchungu wa mume? Au unasikia tu umezoea kukizungusha zungusha? Sasa nakwambia hivi, leo nakuchakaza. Nakwambia wewe, unajua uchungu wa mume? Nakuuliza wewe, unajua uchungu wa mume? Au umezoea tu ume za watu? Huwezi kuongea eh? Nakuuliza huwezi kuongea? Wewe si ndo unajikutaga sukari ya wanaume wewe? Wewe. Sura hii hebu muone. Una nini wewe? Alafu wewe, nakwambia hivi, ama zako ama zangu. Afe kipa, afe beki. Chezea maisha yangu. Samani unamwambia nani samani? Wewe. Tena sitaki kusikia sauti yako chafu. Unanijua mimi? Unanijua? Huyo unakuja naye huko ulikuwa juu kwamba mume wa mtu. Alafu nakuja na kuambia yupo mume wangu ati mume gani? Wewe unahisi kila mwanaume unayemwona anapendeza tu mtaani ni lover boy, si ndio? Cheza na maisha yangu mimi, usicheze na mume wangu. Mume anauma, nikusamee kirahisi rahisi tu, naweza nikakusamee.
KEVO, mwache tu kama alivyo. Hodi. Wenyewe. Wenyewe. Hodi.
Karibu.
Asante.
Hii, mambo Aziza.
Poa.
Vipi?
Safi.
Za masiku.
Salama.
Karibu mwaya. Wow. Ah, nilikumisi jamani. Ah, karibuni.
Asante. Ndio unafanya fanya usafi?
Ndio nimeamka hapa nilikuwa nafanya fanya usafi tu hapa.
Hey.
Karibuni. Asante.
Asante, si hata tukai muda mrefu.
Hapa kwa nje.
Tukae tu hapa.
Haya mwaya.
Karibuni, niko nafanya tu usafi hapa. Yangu za masiku.
Salama.
Nipe habari.
Na mpya zaidi ya KEVO ndugu yangu.
Hey, na nyie nanyi. Hey, hadi mnachosha.
Kwa nini tena?
Soma nini? Unajua tena mambo umbea umbea huwa sipendi. Mimi jamani naondoka.
Haya, kwa heri.
Haya shoga yangu.
Na.
Haya shoga yangu, niambie.
Na jipya ndugu yangu. Ni KEVO tu.
KEVO
Ndiyo.
ana nini?
Makubwa tu haya ndugu yangu.
Si ndio makubwa yenyewe, uniambie nisikie.
Sijui hata utanipa ushauri gani.
Sema, yaani mpaka utoke huko kwako uje mpaka hapa, mimi si kwamba unajua nitakushauri.
Mimi nakuamini.
Hey.
Mwenzio najihisi ni mjamzito.
Mjamzito?
Sasa unashtuka nini?
Inabidi nishtuke. Ujauzito kuanzia lini?
Kwa dalili ninazoziona si tofauti na dalili zangu za kawaida.
Tangu lini?
Kwa dalili ninazoziona tu mimi.
Acha kunitania bwana.
Sasa kwa nini nikutanie? Ujauzito unataniwa?
Eyo. Kwani umethibitisha?
Hapana.
Sasa unajisemeaje kwamba mjamzito mjamzito wakati hujathibitisha?
Ndio maana nimekuambia najihisi.
Cha kufanya hapa inabidi uende zahanati kwanza ukapime.
Zahanati?
Mimi nitakupeleka.
Kweli?
Ndio.
Ni kweli tufanye hivyo ili nikajithibitishie.
Haya, na huyo KEVO umemwambia?
Hapana, bado sijamwambia.
Basi sasa cha kufanya twende kwanza zahanati ukapime. Ukishapata uhakika ndio uende fanyaje umwambie.
Sawa rafiki yangu, itabidi tufanye hivyo.
Sasa maana mimi hata huyo KEVO mwenyewe unayemsemea simjui.
Ndio utamjua.
Haya, ngoja shoga yangu nikajiandae nije tuende.
Haya, mimi nakusubiri hapa hapa.
Nisubiri tu hapo sasa tuendelee tena.
Usichelewe basi.
Dakika 2.
Haya. Sijui nikimwambia KEVO atakubali. Sijui atakataa. Sijui ndo nishaharibu. Ngoja tuone itakapokuwa, lakini sina jinsi. Naona ushapendeza mwenyewe. Umesahau mfagio huo.
Kupendeza huku kwa madela. Wewe uniweke tu na. Haya shoga yangu, mimi niko tayari, twende.
Twende.
Haya twende. Twende tu. Tuwahi huko kabla tujakuta watu ni wengi.
Unajua mimi yenyewe ni saa 6.
Pikipiki zenyewe sioni.